Leo tumerejea tena kibandani kwa ajili ya kuweza kutazama yale ambayo yameandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti. Unaweza kuwa umepita mahali umetazama na kuona, unaweza kuwa umesikiliza na kushuhudia yale yote ambayo yameandikwa, lakini sisi tutakujuza kwa msingi wa tofauti zaidi kuhakikisha kwamba unapata ile ladha ya kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vipo hapa ndani ya kibandani ya Uhondo TV. Hii ni Uhondo TV na leo ni kibandani. Mimi naitwa Emmanuel Charles, nyuma kamera kama kawaida anaitwa Director Kevin Kimonga. Karibu tuwe sote kwa ajili ya kutazama yale yote ambayo yameweza kuandikwa siku hii hapa ya leo. Nikianza na gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, limeandika JK, Rais Samia ameituliza nchi, asema uongozi wake umeleta matumaini, akabidhiwa rasmi nyumba aliyojengewa. Rais Samia amkabidhi nyumba JK kama ambavyo inaonekana hapa. Serikali yatangaza ajira afya walimu, habari katika ukurasa wa 3. Sumaye atoa neno kwa Rais Samia, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa atoa neno malezi ya vijana, habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania lenyewe limeandika Rais Samia ahakikishia matunzo viongozi wastaafu, amkabidhi nyumba ya kuishi rais mstaafu awamu ya 4 Dr. Kikwete. Ni utekelezaji kifungu namba 12 sheria ya mafao ya hitimisho la kazi kwa viongozi wa siasa. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3. Serikali yatangaza ajira 6949 za walimu na 2726 za afya. Habari katika ukurasa wa 3. Kuna mambo hayati Magufuli alituachia tusiyafute tutalainika, ameweza kuandika hivyo gazeti Tanzania Fahari ya Tanzania. Majaliwa aomba viongozi wa dini kuwekeza katika malezi ya vijana. Habari hii ndani ya gazeti hili la Tanzania Fahari ya Tanzania. Fidia uwanja wa ndege Msalato na barabara ya mzunguko kulipwa. TFF yaomba radhi sakata la Simba na Yanga. Habari hii ipo Kibiteko, tumieni masoko ya madini nchini kuuza madini. Habari ndani ya gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii imeandika moshi mweupe, ajira maelfu alizoahidi Samia zatangazwa, waombaji lazima wawe na namba ya NIDA. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Utukutu shule sekondari waweka wanafunzi walimu kwenye hofu. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Walimu matatani kwa tuhuma za kujihusisha mapenzi na wanafunzi. Habari katika ukurasa wa 16. Serikali yapata mwarobaini upungufu mafuta ya kula. Habari katika ukurasa wa 3 na gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Samia aongoza mazishi ya Teddy. Habari katika ukurasa wa 3. Mwili uliozuiwa KCMC wazikwa, Rais amkabidhi Kikwete nyumba. Habari ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Simba Yanga kukimbizana ndizo zao, haikuanza Jumamosi. Habari katika ukurasa wa 14. Habari ya michezo hiyo utakuta ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti lingine hapa, gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, limeandika mwendo kasi hoi, mabilioni yalivyokopwa NMB kuendesha mradi nje ya panda. Habari katika ukurasa wa 4. Mbabe wanape afunguka, Chadema wampa neno Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 2 na 3. Rais Samia mkabidhi Kikwete nyumba. Habari katika ukurasa wa 4. Alia nyumba yake kuuzwa shilingi hiyo hapo elfu arobaini laki nne. Habari katika ukurasa wa 6. Habari ya michezo, shirikisho la soka kikangoni. Habari katika ukurasa wa 20. Na gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, imeweza kuandika taarifa hiyo. Gazeti la Mwananchi linakutana nalo hapa, lenyewe limeandika Mwinyi, tulidhibiti vyama kuungana, aeleza hofu iliyoikumba CCM kabla ya kuruhusu mfumo wa vyama vingi, asema Nyerere alikwama utetezi wa mgombea binafsi. Mbowe aeleza siasa za upinzani zilivyoathiri familia yake. Habari ni gazeti la Mwananchi imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa. Lakini ulifanya kazi nzito, Rais Samia amkabidhi Jakaya Kikwete nyumba ya ustaafu. Habari katika ukurasa wa 5 na gazeti la Mwananchi. Mtanzania binti wa TB Joshua wafunga ndoa sehemu 3. Habari katika ukurasa wa 5. Daktari Songo yashindwa faini shilingi milioni 52 aenda jela. Habari katika ukurasa wa 3. Zamu ya Dr. Gwajima kitimoto cha wabunge. Habari ndani ya gazeti la Mwananchi imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo kama ambavyo imeonekana hapa kwenye gazeti la Mwananchi. Sasa tugeukie magazeti ambayo ameandika habari za michezo pamoja na burudani. Hapa gazeti la Champion Jumatatu michezo na burudani limeandika sababu ya kusogeza muda Simba na Yanga yatajwa, wakili yaibuka aikaba koti TFF afichua haki 5 zilizovunjwa, Zahera afunguka safari ya kutoa Simba, mashushushu Kaizer Chiefs wala za uso da, Mastar Chelsea wagawana posho ya shilingi bilioni 16, Simba hatujui nini kiwapata Yanga, Simba wataka Yanga ashushe madaraja mawili. Habari na gazeti la Champion leo Jumatatu limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo.
Gazeti la Mwanaspoti kata ya michezo na burudani imeandika KIMENUKA, serikali yaikana TFF yafunguka ishu nzima, Karia ashangaa mashabiki kurudishiwa viingilio vyao, Simba hao wakwea zao South. Mwanaspoti imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo kama ambavyo linaonekana hapa gazeti hili, na limepambwa na taarifa kubwa kabisa kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kusemwa. Aliyelipia kiingilio chake hatadhulumiwa kwa kuwa mfumo wa N-card una rekodi. Karia rais TFF ndio ambaye amesema hivyo, na gazeti hili ndio ambavyo limeweza kuandika, na taarifa kubwa ni hiyo ya kuhusiana na Simba na Yanga kwa kile ambacho kiweza kutokea hapo juzi Jumamosi, na mechi haikuweza kupigwa tena. Gazeti la Msimbazi hiyo limesema nini? Limeandika hapa, kesi bado haijaisha, Simba waitaka Yanga hata leo, wadai waje saa yoyote wakitaka. Matola alionya kabla ya mechi. Imefichuka siri ya Yanga kusepa ni hii, kumbe walichungulia mechi ya Isee kwa Simba hii wangekula nyingi. TFF yanika ukweli kilichotokea, hesabu zote zilibeba Simba. Simba kama ambavyo imeandika hapa, Simba akili yote Sauzi. Gomez wacheka Yanga kwa uoga. Bari ndani gazeti hili la Msimbazi. Kim Ben Bernard Morrison anaonekana hapo kama ambavyo inaonyesha picha ya gazeti hili kwa uzuri kabisa. Niseme kwa leo tumeishia hapo kuweza kutazama yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kibandani kwenye vichwa vya habari vya gazeti siku hii ya leo. Asante, endelea kwa karibu nasi, usisahau kusubscribe Uhondo TV kwa taarifa na updates mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Mimi naitwa Emmanuel Charles, nyuma ya kamera anaitwa director Kevin Kimonga. Uwe na wakati mwema.